Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Lakini tuko na Baba Rabiat hapo kutoka Jangwani pale, naye ana historia yake kubwa sana kupitia timu yake, lakini leo anaenda kuisindikiza timu ya Simba Sports Club. Baba Rabiat, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima, nashukuru uhai.
Kwanza niwape hongera bwana, naona Yanga bado inaendelea kufanya mazuri zaidi kwenye upande wa klabu bingwa na pia kwenye upande wa ligi kuu. Hongereni sana.
Kazi ya injinia, japo niko namba 3 kwenye ligi, lakini leo ni siku ya Simba kucheza na Ahly, bingwa mkubwa Afrika. Mimi naulizeni wana Simba, kati ya ndege na gari vinaenda sehemu moja, kitachoanza kufika ni kinini? Si ndege? Ahly ndo ndege, Simba ndo gari. Inajulikana kwamba Ahly yeye kasajili ana wachezaji B3, B4. Simba anasajili milioni 300, wapi na wapi? Na maana kwamba Simba yani kuna hatihati ya kufungwa. Hii mechi Simba hata ajitutumue kivipi mama yangu. Hata agalagale aweke mabeki wote anaowajua. Hata arudishe wakina wao wasio wakina nani hawa, Simba hawezi kumfiga Ahly.
Na leo wameenda kuweka historia kubwa sana, tumeona baadhi ya viongozi wakubwa kidunia kina Arsene Wenger, FIFA yenyewe iko hapa leo hii, dunia inaiangalia mechi hii. Hebu tuzungumze, wametuwekea ufahari gani wa Tanzania?
Hiyo ni kiserikali ya Tanzania. Hapo umeshaangalia Tanzania kiserikali, ni kwamba tunashukuruni sana kuona klabu ya Simba imepambana, imesha roborobo ya nyuma, lakini huko ndo waliangalia, sio ya sasa hivi. Imetetea viongozi wa FIFA, wa CAF, dunia nzima yote, mpaka 50 Cent, Ronaldo, wote unawajua wa Jay-Z, jicho liko Tanzania. Lakini unajua kwamba kuna timu nyingine inaitwa Da Yanga Africa. Kwa hilo tunashukuru, watu wetu kalikataa. Tanzania tunakuwa vizuri kimpira, kisoka, watu wamejaa, tuko vizuri. Lakini Simba ya nyuma ya Kagere ya Uchebe kocha ndio ilikuwa Simba bora. Lakini Simba hii ndugu yangu, uwezo wa kumfunga Ahly hamna. Yule yule aliyomfunga Ahly ana kitambi Miquissone. Siko amenielewa hapo? Tukiangalia Chama kazekea hapa hapa. Tukiangalia huyu Inonga hamna kitu. Kikosi cha kufunga Simba, cha kufunga Ahly hamna ndugu yangu. Tutaangalia mechi. Dakika 5 tu Simba nakufa.
Ngapi leo?
Leo napigwa chuma hizi. Waarabu wana michezo mingi. Kwanza kwa nini wameleta barua? Tunaomba, wameomba CAF na nini FIFA. Wanaomba mechi ipigwe saa 12:30. Unajua manake? Wamajua hili jua hili likitupiga upara Simba unatuweka. Kwa hiyo sasa Simba kaza anayo. Wa kufunga Ahly ni Da Yanga Africa hii hapa.
Lakini ukiangalia kwenye upande wa ligi kuu sasa hivi mko nafasi ya tatu, Simba ikishikia nafasi ya kwanza. Unaibeza Simba ambayo yenyewe sasa hivi inaongoza ligi, wewe uko nafasi ya tatu kwenye ligi, unasema kwamba ndio mnaweza mkaja kuwafunga Ahly. Uone kwamba ni aibu hiyo unaifanya?
Naumia sana. Yaani ndugu yangu ukiongelea kuongoza ligi kuu, sitaki Simba kai kileleni. Yaani imetuuma wana Yanga. Huyu Ihefu kwanza kaniaibisha, ananifunga ligi msimu wa kwanza na wa pili. Huyu Ihefu si anaroga, si anafanya nini? Kwa kifupi, wana Yanga tupige magoti, twende kanisani, twende kwa Mwamposa tumuombe Mungu. Simba afungwe hata na timu mbili ligi kuu. Mimi nipande huyu mpumbavu kaka keleleni mpaka aje atoke huyu. Tunamjua. Sio kusema tunamuelewa Simba ana fix. Ila na imani Azam KMC ndo adui yake. Watamfunga, tutataka kileleni. Yanga tunachukua ubingwa miaka hii minne ndo tunaachia wengine hawa wadogo wadogo. Simba kikosi chake ni cha kufunga hivi timu vidogo vidogo. So mimi bingwa nimemweka Eda miaka mingapi? Yeye kaniweka miaka 4, lakini mimi nimemweka miaka mingapi? Ninahisi na namweka Eda miaka 4. Ila humu ndani Simba achukue ubingwa. Mimi naahidi wana Simba na waahidi. Hii mechi Simba akifunga, hiki ni kidole cha shahada. Wallahi wa billahi, naombeni popote mtaponiona mashabiki wa Simba, nikateni hiki kidole.
Wakate
Hiki kidole hiki, Simba hii mechi akishinda, hiki kidole wakikati, wakiniona.
Bwana ndugu yangu,
Nina uhakika Simba hii mechi aweza akaishinda.
Sikie Baba Rabiat hapa anasema ikitokea leo Simba ikishinda hicho kidole cha ishahada hicho kikate.
Kweli. Unaona bana? Kwa hiyo ndio hivyo, Simba ana uwezo wa kufunga hii timu. Uwezo wa kufunga Simba kufunga haya. Tunaambiani ukweli, una kikombe cha kimataifa.
Hawa ni kawaida yao siku zote.
Nimekuuliza swali lakini cha kimataifa
kikombe bado sijakipata.
Simba na Yanga sio ya kimataifa. Kama kuna timu ina kikombe cha kimataifa, hiyo ndio timu ya kimataifa. Kwa kifupi vyote duniani. Sasa wewe una mchezaji gani, kiungo gani, mshambuliaji gani, beki gani wa kumzuia yule beberu Mwarabu? Una kikosi gani?
Yaani unaniambia mchezaji mmoja mmoja au kikosi changu kizima?
Chote. Hakuna hata mmoja.
Kiko vizuri. Kikosi changu kiko vizuri na ndio maana akawa imeingia kwenye kikosi bora kwanza. Pia umeona kwenye timu 8 ya Afrika Simba yuko, si ndio?
Yanga haipo.
Itakuwepo wapi wakati bado mtoto?
Ah, no.
Atafikaje kwenye hatua hiyo? Kwa sababu maneno anayozungumza maana yake kifupi kuna mambo anajisema wenyewe. Sawa? Timu bora Afrika. Sawa, ndani ya nchi yetu ya Tanzania Simba namba 1. Lakini nchi yetu ya Tanzania kuna vilabu kibao tu na yeye akiwemo. Lakini hajulikani. Sasa wanapiga kelele tu hivi, utapiga kelele na mtoto mdogo wa kumzaa mwenyewe kweli? Eh?
Na niliyoyasema.
Ili
Nimesema Simba ya Uchebe, kocha ya Kagere, ya Miquissone, wana Yanga wote tulikuwa tunaipigia saruti. Kwa hiyo Simba ya Uchebe ndio iliyosababisha Simba akaingizwa Super Cup. Kwanza wameangalia vigezo hivi, Simba kaingia robo maraizi ya kikosi kile cha Kagere. Na wameangalia wingi wa watu Afrika, washabiki wa Yanga na Simba ni wengi, wakaamua waipe vigezo Simba ingie Super Cup. Lakini kikosi cha Simba cha sasa hivi ni wazee, hawana lolote. Kwa kifupi Simba inawekwa hapa, inagaragazwa hapa. Wakufunga Ahali ni da Yanga Afrika, vijana wadogo wadogo wakina Miquissone, wakina nani, Aucho, Aziz Ki. Wewe ndugu hauna wachezaji. Unamuona Aziz Ki, paja moja la Aziz Ki si vipaja vyote vya wachezaji wote wa kwako. Hii ndio Yanga ndugu.
Hakuwa kuna tunazungumzia fahari ya mchezaji au wachezaji, si ndio eh?
Kikosi chote.
Basi au sio bwana? Basi wangekuwepo kwenye mashindano, kuna Aziz Ki, kuna Aucho, si wapo hao? Akina Shua Boy, si wapo hao? Kwa nini hawapo sasa kwenye michuano hii? Watu hawaangalii majina bwana. Watu wanaangalia mpira.
Okay, Baba Rabi atimila kumalizia hapa. Brother amezungumza hapa vigezo vyake na tasnia nzima ya yeye alichokiona kwenye upande wa Simba. Wewe unamkataa na unasema kwamba Yanga ndio ingeweza kufanya mazuri leo hii. Vitu gani ambavyo unaweza ukatuambia au kawaambia wana Yanga viwili vikuu ambavyo huenda nyinyi mngebadilisha huu mchezo wa leo?
Mimi nataka niongee ukweli. Yanga ya nyuma tulikuwa vibaya ovyo. Simba ilikuwa inafanya vizuri, lakini Yanga ya miaka miwili ambayo ilianzishwa na kocha wetu aliondoka Mayele mpaka leo ni safi. La mwisho nawaambieni wana Yanga, Simba katutengenezeni uwanja mzuri kati ya gharama, tunamshukuru Simba. Lakini sisi Yanga da Yanga Afrika tutakuwa wa kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa, tutakuja kukitangaza kwenye huu uwanja aliotengeneza Simba. Nimemaliza Baba Rabiat.
Bwana Baba Rabiat amezungumza haya. Na wewe la kumalizia?
Ala kumalizia mimi kwamba leo tuna siku kubwa. Viongozi wakubwa wako hapa kwa kuiangalia Simba Sports Club. Atulie, aangalie burudani, afu ajue matokeo kitu gani kitachofanyika hapa. Na hicho kidole chake cha kiahidi kukatwa.
Nashukuru sana.
Mimi sitakutana naye, tumekutana hapa hapa uwanjani. Ahadi zake Mwenyezi Mungu anazisikia. Hata kama hajakikata mtu, lakini kutoka aliahidi kitakatwa, basi kitakatwa kwa njia yote ile.
Sawa, nashukuru sana.